Na nachukua fursa hii dhahabia, msikilizaji pamoja na mtazamaji. Unajua tuko katika sherehe za Pasaka, sawa eh? Na katika pilika pilika za hapa na pale, najua itakuwa umekwenda kwenye shughuli, umekwenda kwenye kibarua, umekwenda kwenye biashara, na ukirudi nyumbani umechoka, na ukiendekeza uchovu hapo nyumbani, wewe kama mwanamume heshima yako itapungua. Bora tu uendekeze uchovu, sawa eh? Sasa mi nataka nikupatie siri kama hii leo, ikiwa ndio mwanzo unaniona kwenye skrini yako, kwenye simu ya kwako, ikiwa ndio mwanzo unaniona ama ndio mwanzo unasikiliza Unyagoni siku ya leo, basi sinasema hivi, kama itakuwa una mtoto wa kike nyumbani ama over the holiday, maanake ni long weekend, una parcel unataka ije nyumbani, sawa eh? Una mwanamke unataka aje nyumbani, una mke wako umemkamia, yani kwamba kichwa chake halali yako. Una mwanamke unataka umpatie show show, na mwanamume huwa anakuambia piga show sana, sawa eh? Sasa kama unajua hii leo ama kesho utakuwa na parcel pale nyumbani unataka kuishughulikia, bimaana yani unataka kupiga mechi katika maandalizi yako, tafadhali sana hakikisha hivi vyakula unavizingatia sana, alafu utakuja kunipatia majibu ama ushuhuda hapa hapa ndani ya Unyagoni. Kitu cha kwanza jamani ni chocolate nyeusi, sawa eh? Chocolate ya aina yoyote lakini iwe nyeusi. Chocolate inasaidia sana kwenye kuongeza hamu ya tendo la ndoa. Chocolate inasaidia sana uume kusimama imara. Wewe unajua ule mshale wa saa unavyozunguka ga ga, ama ile ndoo inayotumiwa kuchotea maji kwenye kisima. Kuna ndoo nyingine ya chuma hivi huwa inatumika katika kuchota maji kwenye kisima. Sasa ule mkono wa ndoo ndivyo uume wako utakavyokuwa, yani utakuwa imara. Chocolate nyeusi inasaidia sana katika kuondoa stress na wasiwasi. Na the moment unakosa stress kwenye show utapiga sana show kisha vizuri. Lakini pia chocolate nyeusi inaongeza stamina. Bimaana huyo mtoto ukimshika, yani ukimgwira beunam, sawa eh? Kitu chengine unafaa kutumia ni tikiti maji. Tikiti maji yani ni kama Viagra. Tikiti maji ni kama dawa ambazo zinatumika katika kutitimua misuli, kwa sababu tikiti maji linasaidia sana katika kutanua mishipa ya damu katika uume, sawa eh? Kwa hivyo inasaidia uume kusimama, na sio kusimama tu, inasaidia huo uume kusimama kwa muda mrefu. Kunywa moja, yani kunywa glasi moja ya juisi ya tikiti maji. Tikiti maji inamaanisha hapa ni watermelon, sawa eh? Kunywa glasi moja ama tafuta tu vipande vyako viwili vya tikiti maji, tafuna. Usiteme tembe Sheikh, tafuna na tembe zake. Niko pale nimeketi, utakuja kunipatia majibu. Lakini kitu chengine unafaa kuzingatia ni tende. Tende ni kama mafuta kwenye gari, sawa eh? Gari haliwezi kwenda bila mafuta. Tende zina sukari ambayo inasaidia kukupatia nguvu wewe za kutosha wakati wote wa tendo bila kuchoka, sawa eh? Alafu tende zinasaidia sana kuleta joto. Tende zinasaidia sana katika kufanya mishusho yako ama wazungu wako kuwa wazito.
Yaani ile show utakayopiga mpaka useme sasa hivi hawa wazungu na washukisha. Hawashuki wazungu walielemaa. Watashuka wazungu ambao ni moto kisha wazito. Tende. Chukua tembe zako 3 ama 4 zinatosha. Sawa eh? Alafu tangawizi. Hii inaongeza hamu, inaongeza aashiqui, inaongeza upwiru. Sawa eh? Yaani wewe ukipiga aidha ni chai, umetengenezewa chai ya tangawizi yani ya kisawa sawa. Alafu ikiwezekana sana badala ya kutia sukari unatia ile asali. Yaani mambo yatakuwa lele lele. Sawa eh? Kwa sababu kwanza inapunguza stress. Na wewe mwenyewe unajua unapokosa msongo wa mawazo, unapokosa stress, mechi inakuwa kali. Kwa sababu gani? Akili yako imetulia, mawazo yako yamerelax. Kitu unachofikiria wewe tu ni kipochi manyoya na wazungu basi. Kama inawezekana, tafuna kipande chako cha tangawizi, ama unatengeneza chai yako ya tangawizi iliyochanganywa na asali. Asali yenyewe ina faida yake kando. Sawa eh? Alright. Lakini kitu chengine cha muhimu sana ambacho ni cha kawaida lakini watu wengi hawakizingatii ni maji. Boss, kunywa maji. Na usinywe maji tu, kunywa maji ya kutosha. Kwa sababu maji yanasaidia sana kurejesha yale maji. Manake wakati wa kupeana mautamu, wakati wa kuvumbulana, lazima maji yatatoka. Wewe unahisi kwamba haujatoa maji, lakini huwa maji yanatoka. Sawa eh? Unahema wewe wakati wa kuvumbulana kama fungo. So pale unapokojoa, unapotoa wazungu, hao ni maji. Lakini lile jasho pia unalolitoa wakati pale unavumbulana, jasho linakukatika hatari. Jasho likitoka, hayo ni maji. Kwa hivyo unayarejeshaje? Unayarejesha kwa kunywa maji ya kutosha. Yaani hata ikiwezekana baada ya bao la kwanza unakwenda ku empty your bladder, kunywa maji. Sawa eh? Unakunywa maji, alafu unafuatilia na ndizi. Kama kuna ndizi hapo nyumbani, piga ndizi yako moja freshi, ndizi mbivu. Sawa eh? Sizungumzii matoke wala sizungumzii ndizi za kiume. Nazungumzia zile ndizi mbivu. Sawa eh? Kwa sababu ndizi kama ndizi inaongeza hamu ya tendo la ndoa, lakini pia inakupatia nguvu na unakuwa na stamina wakati wa mechi. Amna mwenyewe umekwenda kupiga kibarua chako, umerudi nyumbani, kuna ka wine pale, piga wine. Sawa eh? Kwa sababu wine, especially the red wine, inaongeza hamu ya tendo la ndoa. Lakini pia huwa inatoa yule wasiwasi, kwa sababu unajua baadhi ya wanaume wakiwa wanaenda kupiga mechi wana wasiwasi, utasema ni mtu anaoga nje Sheikh. Ana wasiwasi, oh, sijui kama nitamridhisha yule mwanamke, sijui kama hichi kibemea changu kitamfikisha kileleni, yani sijui kama. Tulia, piga show sana. Sasa hii wine ukiipiga kidogo inaondoa ule wasiwasi, lakini pia ile haya na aibu inatoka. Ila tu usizidishe zaidi ya glasi moja. Malizia na juisi yako ya nanasi. Kama hauna wine, piga juisi yako ya nanasi. Nanasi inasaidia unajua nao kuna baadhi ya wanaume shekhe wanapendwa sana ama wanapenda sana kupigwa mnyonyo uume. Alafu anamwambia mwanamke wake zile shahawa zake ama wale wazungu wake awameze, ama wakati wa kukojoa anataka kukojoa kwenye mdomo. Sio vibaya, na shahawa zina faida nyingi sana kwa mtoto wa kike. Lakini je, hizo shahawa unazomwagia kwenye mdomo huyo mtoto wa kike mpaka umwambie azimeze, zina testi vipi? Kuna nyingine ni uchungu kama subili. Sasa Ukipiga juisi yako ya nanasi ama ukapata kipande kimoja ama vipande viwili vya nanasi kidogo, wazungu wako wakitoka watatoka wakiwa watamu, lakini pia wanatoka wakiwa fresh. Hakuna kukiriishana kwenye tendo la ndoa, kila mtu apate raha. Sawa eh? Sawa. Kwa hivyo over the long weekend hakikisha hamna hamna unapata baadhi ya hivi vyakula ambavyo nimekutajia na majibu utayapenda.